Limekwisha weka jiwe la msingi kituo hiki, na hapa tupo wanapiga picha angalau za ukumbusho na rais wetu wawili. Hakika inapendeza sana. Na Mheshimiwa Jaffa anatoa mkono kwamba hakika hivi ndivyo itakavyokuwa. Wanapongezana pale, anatoa pongezi kwa mama yetu Janet, kwa mawaziri, katibu mkuu, kiongozi mkuu wa mkoa na viongozi mbalimbali. Kwa hakika baada ya shughuli hii sasa, ninapiga mwandishi wetu atakamilisha.
Mkataba ulikuwa umalizike mwezi wa 7, leo ni mwezi wa 10, na waziri alikuwa anazungumza hapa, wanatakiwa kukabidhi mwezi wa kwanza. This is not fair, kwa sababu kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa kwanza ni miezi 4. Palitakiwa watu wawe wanafanya kazi hapa, wanaingiza pesa. Palitakiwa hiyo employment ya watu 10 iwe hapa katika kipindi cha miezi 4. Hiyo miezi 4 nani atakazozilipa hizo fedha na kuzifidia? Na ndiyo maana nalisema hili mradi ni mzuri, lakini utekelezaji wake ni very poor. Na hili nalizungumza mbele ya rafiki yangu Mheshimiwa Rais wa Malawi. Haiwezekani watu watafute visingizio vya corona. Kwanza effect ya corona katika nchi hii ni so minimal. Kwa hiyo kandarasi alitakiwa awe hapa. Kwa hiyo waziri, huyu contractor aanze kukatwa pesa za kuchelewa kukabidhi mradi. Dar es Salaam oye! Tukienda kwa utaratibu huu, miradi mingi itachelewa. Na mimi nimeumbwa kusema ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na ninazungumza mbele ya baba askofu mstaafu Dr. Lazarus Chakwera. Haiwezekani hawa makandarasi, Henan is a good contractor, but you are delaying the project. We can't tolerate that stupid things. Ifike mahali viongozi wa Dar es Salaam mlielewe hili. Hizi ni fedha za Watanzania maskini, wamewekeza hapa ili kusudi wapate faida ya mradi huu. Kwa hiyo haiwezekani mnasema corona, baadaye mtasema mvua, baadaye mtasema jua, baadaye mtasema matope. Haiwezekani. Kwa hiyo mkurugenzi wa jiji, wewe ndio resign mkataba huu. Nataka mradi huu kabla ya mwezi wa 11 huu umemalizika. Hakuna extension. Mwezi wa 11 wafanye kazi usiku na mchana. Kuna umeme, umeme upo, maji yapo, watu wa kufanya kazi wapo, pesa zipo, hakuna sababu ya kusingizia corona. Mbona hawajavaa hata barakoa hapa? Dar es Salaam oye! Na niwaombe watendaji wangu, huu mradi si mmenileta mimi na Mheshimiwa Rais kuja kuweka jiwe la msingi. Kwa hiyo waziri, huu mradi umalizike. Hamieni hapa, mainjinia wa mkoa, wa wilaya, msimamie huu mradi. Bilioni 71. Ninaambiwa hapa patakuwa panapakiwa magari 1000 mabasi. That's fine. Nilisimama pale barabarani siku moja nikawaambia ni lazima wapate mahali pa kufanyia biashara. Na huu ndio Utanzania wa kujali watu maskini waweze kutengeneza pesa.
Kwa hiyo uongozi wa mkoa, ninajua mkuu wa mkoa wewe ni mgeni hapa, lakini badilika, uwe mkali, usiwe shehe au askofu. Ni lazima watu watimize wajibu wao. Kwenye contract kuna liquidation damage ambayo iko kwenye mkataba, muiangalie ni mahali gani mnaweza kuitumia. Lakini pia bodi ya makandarasi kupitia sheria ya Contractors Registration Board na bodi ya mainjinia kupitia Engineers Registration Board ianze kuangalia huu mradi kwa kufuatilia kikamilifu. Consultant chuo cha ardhi, inawezekana mnataka mkae kwenye site mlipe variation, simama tu wakuone vizuri. Tumewapa hii kazi ya kuwa consultant ili mumbane contractor, siwe muwe part of the contractor. Hakikisha unambana kisawasa wa contractor huyu. Huyu ni kibarua wetu, fedha za Watanzania. Kweli nataka niwaeleze katu, nataka niwaeleze huu mradi nitaufuatilia vizuri mimi, halafu mtaona kama hamtatapika, kama kuna hela zozote mlizoziweka. Dar es Salaam oye! Nimeangalia vizuri site, nimeangalia kila mahali. Bilioni 71 ndugu zangu ni nyingi. Bilioni 71, 71 bilioni, 71 elfu milioni. Kwa sababu nataka niseme wazi, fedha nilizoidhinisha mimi baada ya mgogoro kwanza kuupata huu mradi, palikuwa na mgogoro mkubwa, walikuwa wanagombana baadhi ya watendaji including na madiwani, tukaidhinisha bilioni 51. Leo ninaambiwa ni bilioni 71. Kwa hiyo tayari pameshatokea variation. Inawezekana hiyo kazi iliyoongezwa ni muhimu. Nimeambiwa na waziri kuna daraja. Sasa daraja la kukosti bilioni 21 nitaliangalia na lenyewe nilione hilo daraja. Kwa sababu bahati nzuri kwenye construction industry nimekaa kwa miaka karibu 20. Ninajua, lakini nimeona hili nilizungumze openly ili watendaji waanze kujipanga vizuri, kwanza for the value of money, lakini pia time. Lakini contractor na consultant muwe mnashinda hapa usiku na mchana ili mradi huu umalizike mwezi wa 11. Kabla baada ya mwezi wa 11 muanze kukatwa liquidation damage, consultant pamoja na contractor, kwa sababu consultant yuko hapa kwa kumwakilisha client. Hiyo ndiyo sheria inavyozungumza. Na ninataka katika jengo hili pawepo pia na ofisi ya immigration, kwa sababu ni stendi ya kimataifa. Vituo vya polisi sawa, lakini pia na immigration office lazima iwepo, ili vyote viweze kwenda pamoja. Lakini pawepo pia mabasi yatakapokuwa yanatengwa, msiyachanganye tu. Yale mabasi yaliyotoka nje ya nchi yawe na sehemu yao ya parking, mabasi ya humu yawe na sehemu yao, daradara yawe na sehemu yao, bajaji wawe na sehemu zao, mamalishe wawe na sehemu zao. Pataweza kuleta umana wa stendi hii, na hapo unaweza ukaleta umana wa fedha za walipa kodi ambao ni Watanzania wote. Ndugu zangu, na leo nimepita pale kwenye daraja la interchange nikajisikia raha sana, ikanikumbusha wana Dar es Salaam, Dar es Salaam inabadilika. Nikalipotoka pale kwenye interchange nikiwa nakuja barabara hii ya njia 8, Ile njia tulikuwa tufadhiliwe njia mbili, wale wafadhili wakatulingia, tukaamua kujenga wenyewe njia 8. Kwa hiyo ukiangalia Dar es Salaam inabadilika kila mahali. Kwa hiyo watu wasioweza kuamini muwe mnawapeleka kwenye miradi hii wakaiguse. Waende kwenye daraja la Sarenda, nalo linaendelea kujengwa. Waende kwenye interchange ya Ubungo, nao wakaiguse. Waende kwenye daraja la Mfugale wakaliguse kama hawaamini. Wasiporidhika waende kwenye ujenzi wa reli ya kisasa nayo wakaiguse, na miradi mingine mingi. Dar es Salaam tunatumia bilioni 660. Tumetengeneza barabara za lami zaidi ya kilomita 200 kwa Dar es Salaam tu. Na ndiyo maana tangu tupate uhuru Dar es Salaam haijawahi kuwa na barabara nzuri za namna hii. Dar es Salaam inapendeza. Na watani zangu sasa ninawaomba Wakwere na hata Wagogo wa Profesa Kabudi, wao wanakuja kwenye interchange wanafunga hata ndoa pale ili wasizibe barabara kwa ajili ya manufaa ya taifa hili. Dar es Salaam imebadilika. Dar es Salaam inapendeza. Nitashangaa sana, pamoja na kwamba leo sio siku ya kampeni, wabunge wangu wa CCM na madiwani wangu wa CCM kama hawatachaguliwa kwa kazi nzuri zinazofanywa Dar es Salaam. Siwezi nikaondoka hapa bila kuwaombea kura. Hata Mheshimiwa Rais wa Malawi amekuja hapa kunitembelea mimi wakati wa kampeni kwa sababu anajua nitashinda. Kwa hiyo ninamshukuru sana, na vyama vyetu viko pamoja, lakini niwashukuru wana Dar es Salaam kwa makaribisho haya mazuri. Sitaki kuchukua muda wenu mwingi, lakini kwa Dar es Salaam hii stendi imalizike.